Kuna wakati alichoka Musa. Kutoka 17:12. Wako kwenye vita, wanapigana. Musa ameomba, ameinua mikono. Mungu amemwambia mikono yako ikibaki juu, Amaleki mnawapiga vizuri. Yoshua yuko vitani, Musa na Huri wanapanda naye, wanaenda naye mpaka mlimani. Anaketi huyu baba, anaomba, anamlilia Mungu, amezama kwa sababu ni mtakatifu. Wakati mwingine hajielewi, mikono inachoka. Haruni anasema siwezi ruhusu mikono ya baba yangu ichoke. Siwezi achia mikono ya baba ichoke. Nitasaidia, nitainua mikono yake. Huri, kaa huko na mimi nikae huku. Tunataka mtumishi wa Bwana. Wakati wa Haruni anayo ile fimbo, lakini wakati huu Mungu hataki atumie fimbo, anataka atumie mikono ya Musa na maombi ya Musa. Yeye ndo kapewa connection ya kubeba fimbo na anaweza akatamka lolote likatokea. Lakini Mungu anasema this time sitatumia fimbo yako Haruni, nataka nitumie mkono wa Musa. Anataka angalie position ya Haruni na Musa. Kama Haruni atajinua, anajua ninayo fimbo nimeibeba. Anajua fimbo ya Haruni inafanya kazi kwa maelekezo ya Musa. Wakati wa Musa hajataka kwamba atumie fimbo, inua mikono. Ndipo andiko linasema, nisome pale,
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Basi wakatwaa jiwe, wakaliweka chini yake, akalikalia.
Wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, Musa akalikalia.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake,
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono ya Musa, mmoja upande huu na mmoja upande ule.
mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibitiwa
Mikono yake ikadhibitiwa vizuri
hata jua lilipokuchwa.
mpaka jua lilipokuchwa.
Yoshua akaangamiza Amaleki
Yesu anaangamiza Amaleki
na watu wake kwa upanga
na watu wale wote kwa upanga. Sikiliza, nataka nikwambie kitu cha ajabu sana. Mikono ya Musa ilikuwa mizito. Mkono wa Musa ulikuwa mzito. Alipoomba ule mkono ukashuka. Kanuni ya Mungu hakutaka mkono ushuke. Nani anautegemeza mkono wa Musa? Ni Haruni. Ni Haruni. Nani atautegemeza mkono wa Musa? Ni Haruni. Naye ni nani huyo Haruni? Ni wewe. Ni wewe binti. Ni wewe kijana. Ni wewe mama. Mnapokuwa mnaomba mnasema mkumbuke mtumishi wako. Mikono ya mtumishi inategemezwa. Mtumishi anaweza kutumiwa na Bwana katika mandhari ambayo hawezi kufikiri. Kumbe kuna mtu mmoja anaitwa Huri na Haruni wameitegemeza mikono. Waliinua mikono ile ingawa ni mizito. Hii huduma ni nzito sana. Inamhitaji mtu anaitwa Haruni atakayejitoa vizuri na Huri akaitegemeze huduma hii. Vita ya kuwatoa watu kwenye umaskini, kwenye magonjwa, kwenye mateso, kwenye laana, kwenye mikosi haiwezi kashinda, haiwezi kafanikiwa bila kuwa na sapoti ya Haruni, kuwa na sapoti ya Huri, kuwa na sapoti ya kanisa, kuwa na sapoti ya viongozi wa kanisa, kuwa na sapoti ya wamama, kuwa na sapoti ya vijana, kuwa na sapoti ya kila mtu. Lakini ninachoshangaza ni kwamba vita iliposhindwa, walipoishinda ile vita ya Amaleki, humu Haruni asemi nisingelikuwa mimi na Huri Musa, hii vita ulikuwa uchomoki, wala kumwambia Yoshua bila mimi wewe usingelikuwa kitu. Nataka nikwambie kanisa, tunafundishwa hapa, ingawa utaomba mara kadhaa, ingawa utafunga mara kadhaa, utamtafuta Bwana mara kadhaa, ukiona yanatokea mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu ulinitumia kama punda, niliubeba mzigo. Mungu anatafuta watu wanaoombea watu. Mungu anatafuta watu wanaoombea viongozi. Mungu anatafuta watu wanaoombea viongozi hata kama ni wadogo wadogo. Akisimama binti kuongoza praise, lazima wepo mama anasema, baba, mtumie huyu binti kwa mafuta ya ajabu. Leo kwenye ibada sio ya kawaida, lazima wawepo hawa watu. Wamekesha wanalia, wamekesha wanaimba.
Wanakesha wanaomba, wanaiombea huduma ya praise, wanaiombea mhubiri. Tukikosa kanisa linalobeba namna hiyo, ambao hakuna Haruni wala hakuna Huri, hiyo huduma haiwezi kwenda. Lifanye kana kwamba unafanya kwa Bwana. Piga Yesu makofi, haleluya. Musa alipochoka bado Haruni alisimama naye. Alisimama. Viongozi tunachoka. Viongozi wakati tunachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunachoka pia. Kuna wakati tunajaribiwa pia. Tunahitaji mtu kama wewe utakayeomba. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nini? Observe position tu. Yeye hata kama ni Musa alifanya, ukiziangalia shughuli nyingi amezifanya huyu Haruni, nyingi sana, nyingi nyingi sana. Muda hautoshi kueleza kila kitu, lakini shughuli nyingi amezifanya sana sana sana. Fanya za kila namna, alifanya nyingi nyingi, kila mahali alipoingia, na amefanya kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Alifanya. Waisraeli Haruni wanamuita ni balozi wa amani. Waisraeli wanamuita Haruni balozi wa amani. Kwa nini wanamuita balozi wa amani? Kuna watoto wake wawili walikufa madhabahuni. Wamekosea masharti ya ukuhani. Waliambiwa wasitumie moto wa kigeni katika madhabahu. Wao moto wamewacha ukazima. Wakaenda wakachukua moto wakauleta kwa madhabahu. Mungu akakasirika, akawapiga wale watoto wakafa. Wakati wamekufa, Mungu anamwambia Haruni, wewe usilie, jipake mafuta. Nisomee Walawi 10:1-3. Anamwambia wewe jipake mafuta, piga nguo zako vizuri, tandika chakula kinono. Wengine wako kwenye mazishi, wewe toka umependeza, wala hulii husononeki. Lawi 10:1-3. Haruni hakulia, akazuiliwa asilie, asisononeke, na wala hakumtukana Mungu. Unyenyekevu wa Haruni ni mkubwa. Leo Israeli wanamuona Haruni ni mtu wa amani, balozi wa amani. Kanisa kwetu Haruni ni kielelezo kizuri sana. Ingawa yapo mabaya ya kujifunza kwa Haruni, lakini mengi yako mazuri ya kujifunza. Haruni alipewa heshima kubwa na Mungu. Ukimtumikia Mungu anakupa heshima kubwa sana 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 sana. Wakati mwingine anakupa favor. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kadhaa Haruni amepewa favor na Mungu, lakini bado Haruni hakuingia katika nchi ya ahadi. Hakuingia. Na hapa Mungu anatufundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 32 mstari wa kwanza na wa 7, unaliona kosa alilolitenda Haruni. Utaona kosa lililotendwa na Haruni wakati Musa amemwachia yeye na Huri uongozi wa kanisa, anaenda Sinai kukutana na Mungu kwa siku 40. Baada ya siku 40 Musa atokezi, ndipo watu wakamwambia, ukatutengenezee ndama atuongoze na tupate kumwabudu. Haruni akakusanya ndama wote, dhahabu na cheni zote na mikufu, akaiyeyusha akawatengenezea, wakaanza kuabudu. Kutoka sura 32 mstari wa 20 mpaka 30, hapo utakuta hiyo Musa anakuja anakuta mambo sio mambo. Musa anaamua kutupa vile vibao, anavivunja vunja, na yule ndama anavunjwa, anasagwa, anakoroga majivu ya yule ndama, anawanywesha wote. Biblia inasema Haruni Hakupewa adhabu yoyote, ila alipewa karipio. Yeye hakupewa adhabu, ila akapewa karipio. Wengine wote wakaonywa kwa kosa lile, ingawa yeye ndo karuhusu. Sijui kama kuna upendeleo wa kindugu. Sijui Musa kwa nini hakufanya hivyo, bado sijapata kuelewa, lakini alipata upendeleo. Wakati pia wa Haruni na Miriam wameungana, wanamsema Miriam, wanamsema Musa kwa habari ya mke Mkushi. Aliyepigwa ni Miriam. Haruni hakupigwa. Haruni bado alipata rehema. Na adhabu ya Miriam ilipokuwa kubwa, alirudi akaomba, akamwombea msamaha. Akamwombea msamaha. Ndio maana watu wengine wanamuona Haruni kama mwombezi kwa ajili ya kanisa. Anaomba kwa ajili ya ndugu yake. Anaombea rehema. Anaomba msamehe. Na Miriam anapitishwa katika adhabu zile. Lakini Biblia inasema Haruni alipoamuliwa kuipiga mwamba mara moja kwa kutumia fimbo, kwa sababu yeye ndio anabeba fimbo, na ule mwamba utatoa maji, alafu maji yakachelewa kutoka. Wakatazamana na Musa wakashauriana, na kwa sababu yeye ni nabii alitakiwa muongoze Musa. Hakusimama kwenye nafasi yake ya kinabii. Musa akajua maji hayajatoka na hayatatoka, anamwambia hey, hebu rudia tena. Haruni akarudia akapiga tena. Biblia inasema yeye alipata hukumu sawa na Musa kwa sababu ya kutotii, na wote wawili hawakwenda Kanaani. Hiki ndicho kitu kipekee tunachojifunza, vitu viwili vibaya tunachojifunza kwa ndugu huyu, kwamba kwanza alipotoka akalimisiridi kanisa, lakini cha pili alipiga, aliasi maagizo ya Mungu. Badala ya kupiga mara moja, yeye akafanya mara mbili, kumfanya kama Mungu ni Mungu anasema uongo, kwamba hatatimiliza, hatajibu. Hiki ndicho tunajifunza kwa huyu ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunu za Haruni kwa kanisa ni kitu kizuri sana tunachoweza kutafakari, tunachoweza kukiishi, tunachoweza kukiwaza kuhusu Musa na Haruni, kuhusu Haruni na maisha yetu kama kanisa, tukiwa kama waumini, tukiwa kama kanisa, tukiwa kama wacha Mungu, tukiwa kama waenda mbingu, na namna tunavyohusiana na viongozi wetu, na namna tunavyopokea maelekezo, namna tunavyopokea mafundisho, namna tunavyopokea maonyo, namna tunavyopokea makaripio, namna tunavyopokea mambo kadhaa wa kadhaa yanayotolewa kwetu katika siku kwa siku na watu wa tofauti tofauti katika idara, katika nini, kadri tunavyoenda kama kanisa, ndivyo tunavyoweza tukatafakari, tukamjadili huyu bwana anaitwa Haruni kwetu. Tukiishi kama hivyo, tukijifunza, tukamchukua kama kielelezo, tukamchukua kielelezo cha maisha yetu ya uchamungu, ya utakatifu, kielelezo chake cha namna alivyoanza na Mungu, namna alivyotembea na Mungu, lakini tukachukua kielelezo cha kujifunza wapi alipokosea, alafu sisi tukasahihisha. Kwetu zitakuwepo tunu nzuri za kujifunza kuhusu maisha ya huyu ndugu. Itoshe tu kusema kwamba Mungu yuko tayari kutenda makubwa, kukutumia wewe, kulitumia kanisa, kulitumia kanisa lako mahali unapoabudu, kutumia ibada, kutumia madhabahu kila wakati na kila saa, kupitia maombi yako, kupitia utii wako, kupitia namna ambavyo unavyopokea maelekezo na wito wa viongozi wako. Lakini zaidi ya yote, hata kama Mungu atakutumia kwa namna gani, lazima uchukue kielelezo cha Haruni. Hutajiinua, bali utabaki ukinyenyekea, tukijua ya kwamba Kristo kwetu ndio Musa. Naam, anapokea kutoka kwa Baba, nasi tunapokea kutoka kwa viongozi wetu, kisha tunasonga mbele kama taifa. Mpe Yesu makofi, haleluya.